Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kwa jina naitwa Monica Samueli. Ninamshukuru Mungu, nimeanza kuabudu mahali hapa ilikuwa mwezi wa 6 mwishoni. Nilikuwa mjamzito. Nilikuwa nasumbuka sana na ndoto mbaya. Nilikuwa kila nikilala naota nimejifungua mtoto nimekosa. Kila nikilala naota nimejifungua mtoto nimekosa. Siku moja nililala mchana nikaota nimejifungua, niko hospitalini. Nesi aliyenizalisha akamchukua mtoto akamweka kwenye kitanda kingine. Nikamwona mtu akatokea pale, mwanamke. Nilimtambua kwa chini, lakini kwa kichwani sikumuelewa kama ni mtu gani. Akambeba mwanangu akaondoka naye, akamweka mtoto mwingine pale kwenye kile kitanda. Yule mtoto nikimwangalia kama mtoto, lakini wakati mwingine upande mwingine kama ni mtu mzima. Nikaanza kupiga kelele, niko pale pale kwenye kitanda, maana niko tu nimelala. Namwambia nesi, mwanangu amechukuliwa, huyu aliyewekwa sio wa kwangu. Niko napiga kelele kwenye ndoto, lakini nikaja nikashtuka, sikuelewa kilichoendelea. Nikaanza kuwaza hapa ni nini kinachoendelea. Siku moja nikaota mtumishi wa Mungu ananiombea. Nikawaza inawezekana ndio huko nilikoonyeshwa kwenye uzima wangu. Nikaja hapa nikamwambia mtumishi wa Mungu akaniombea kuhusu hizo ndoto nilizokuwa naota. Mara naota niko porini katikati, wakati naota nikiwa na mimba, lakini nikionyeshwa kwenye ndoto kwamba niko kati ya pori, mimba sina. Nikija kushituka najishika tumbo lipo. Yaani hapo nikawa nashindwa kuelewa. Lakini nilipokanyaga kwenye madhabahu haya, mtumishi wa Mungu aliniwekea mkono akaniombea, akaniambia, mwanangu, hizo ndoto hautaziona tena. Na kweli toka aliponiwekea mkono zile ndoto sikuendelea kuziota tena.
Na umezaa mtoto yupo.
Yupo huyu hapa niliyebeba.
Mnakumbuka somo la kubadilishiwa? Juu ilikuwa lini? Yaani unapewa kilichokufa. Mnakumbuka? Nyinyi hamjagi kwenye maombi bwana. Wale wanawake wawili makahaba wakazaa watoto wawili. Mmoja akamuua mtoto wa mwenzie akabeba akamwekea maiti. Kubadilishiwa. Watu wengi wanabadilishiwa watoto, wanabadilishiwa maisha, majira na kadhalika. Endelea mama. Kwa hiyo umepewa mtoto wako sasa.
Siku moja nikaamka mguu nauma. Huu ulikuwa ni mguu wa upande huu. Nasikia maumivu makali kutoka tumboni, hii nyonga yote inashikwa inakomea hapa kwenye goti. Yale maumivu yalikuwa makali sana kiasi kwamba nilikuwa nashindwa hata kutembea. Ilikuwa ni siku ya Jumatano. Nikawaza sasa kanisani nitafikaje, afu sina hata nauli labda ya kusema kwamba nitapanda bajaji itanipeleka. Siku ya Alhamisi sasa nifike hapa. Nikamwambia Mungu, naomba unitie nguvu ili niweze kufika kanisani. Nilitaka roho nyingine niambia, hivi wewe utafika huko jinsi unavyohangaika hivi huu mguu, kwa nini usiache? Roho nyingine inaniambia jikaze uende. Lakini nilijitahidi kweli, nilikuja mdogo mdogo mpaka nikafika mahali hapa. Nilikaa kule, lakini mguu ulivyokuwa unaniuma mpaka nilikuwa naona mtumishi wa Mungu anachelewa ili aite wagonjwa mbele, nilivyokuwa najisikia maumivu. Lakini ulipofika ule muda wa kuita wagonjwa, kweli nilipita hapa, mtumishi wa Mungu nikamwambia kwamba najisikia nyonga, mguu unaniuma. Akaniambia labda ni uchungu. Nikamwambia uchungu bado. Aliniwekea mkono, nilipona pale pale. Sikuendelea tena kuyasikia yale maumivu, maana nilikuwa nayasikia maumivu hadi mtoto nilikuwa namsikia anachezea kwenye nyonga. Akicheza tumboni nasikia kama mguu uko kwenye nyonga unacheza kabisa. Lakini toka hapo sikuona huo mguu, na mtumishi wa Mungu aliomba maombi ya kugeuka mtoto. Aliomba maombi ya kumgeuza mtoto tumboni. Na kweli mtumishi wa Mungu toka siku hiyo aliponiwekea mkono nikapokea na nilipona.
Nimekaa, lakini nilikuwa yani kila nikikanyaga mahali hapa, akiita mgonjwa ni wa kwanza kupita madhabahu hii kuwekewa mkono. Lakini pia nawashukuru watendakazi wa mahali hapa waliowachagua na Mungu kufanya kazi yake. Mungu azidi kuwapigania na kuwatetea sana, waifanye kazi ya Mungu kwa uaminifu. Maana walikuwa wananiwekea mkono, nikiwaeleza wananitia moyo, wananiambia utajifungua na mtoto utabeba. Na kweli namshukuru Mungu, mtoto nimebeba.